Na nusu kwa saa za Afrika Mashariki. Kandanda imeanza. Karibu sana KMC Complex, karibu sana Dar es Salaam. NBC Premier League mechi imeanza tayari. Young Africans bingwa mtetezi akiwakaribisha Purple Nation Mbeya City. Mpira huo wa kona, tuone itakuwa nini. Zouzoua Pacome amesharuhusiwa tayari. Zouzoua anaujaza ndani huku Dube walisema watamkaba Prince Dube Mpumelelo. Dube which? Dube what? Tayari Dube yupo kwenye kibendera na kwenda kucheza kikatika katika. Prince mwana mfalme kutoka Bulawayo, kilichomleta Tanzania ni hiki, ni kuscore mabao, ndicho ambacho anakifanya.
Goli la kwanza kwa Young Africans linafungwa na mchezaji jezi nambari 29
Tazama, aliruka hewani akaandika bao kwa kichwa. Max Nzengeli anapitisha 1-2, anapitisha tena upande wa pili. Max Nzengeli ndani katika nafasi, Pacome! Ni biriani inaliwa na nyama ya kuku. Pacome Zouzoua, profesa wa mpira. Kabla ya dakika ya 10 kufika, iliandikwa bao la pili litakuwa tayari limeshaingia kwa upande wa Mbeya City. Kezo, tazama Max Nzengeli alipitishiwa akakutana nao upande wa pili, akaiweka vipas, profesa wa mpira akaipiga pasi ile ya kupasia nyavu ya Panenka.
Zouzoua. Second goal for Young Africans Sports Club, scored by player jezi number 10, Pacome Zouzoua.
Tazama, ilidundishwa, golikipa akaenda chini, mali ikajaa ndani ya wavu.
Na sasa Young Africans Sports Club 2.
What a mission kutoka Zanzibar ikaenda Kongo. Ezra Mwenda kubirisha mpira mrefu ule, kapita Starboy Allan Okello ameujaza ndani huku katika nafasi Maxi. What is this? Hiki ni nini? Ndo swali ambalo anajiuliza Kelvin Pemba King. Hawa ni Yanga.
Max Nzengeli,
Starboy Allan Okello aliupokea mpira kwa guu la kushoto akaunyanyua, akakutana nao Max Nzengeli akiwa peke yake free katika nafasi, na akaenda kuandika bao safi kabisa, bao lake la kwanza la mchezo, bao la tatu kwa Young Africans ni Max Nzengeli.
the third goal for Young Africans, scored by player jezi number 7, Max Nzengeli. Na sasa
Hashim Musa, mpira umepitishwa katika njia, Zouzoua Pacome, Zouzoua, Zouzoua Pacome, Pacome Zouzoua! Ni namba 10, ni namba 10, anaonesha namba yake mgongoni, anaonesha na jina lake. Huyu ni Pacome Zouzoua, ni profesa wa mpira, anacheka na cheko zito, tabasamu la kutosha. Kama hapa niliguna alivyowekewa mali Pacome Zouzoua, akawatiririsha, akasogea, akamtuliza kwa na Kevin Pemba Kingu.
na goli la nne kwa Young Africans inafungwa na mchezaji jezi nambari 10
Alimwambia Peter, una kawaida ya kuslide slide, nenda chini kama kutamu, akainyanyua na kuiweka ndani ya nyavu.
Pacome Zouzoua.
Ni Pacome Zouzoua, ni profesa, jina ambalo alipewa kwenye viunga vya Abidjan.
The fourth goal for Young Africans scored by player jezi number 10, Pacome Zouzoua.
Zouzoua Pacome MVP misimu miwili nyuma.
Na sasa
Mpira mrefu ule moja kwa moja kwa Israel Patrick. Max Nzengeli, Max Nzengeli, Max Starboy Alan katika nafasi Mohamed Hussein Zimbwe Junior, wananchi, Zimbwe Junior, nyota mwenye thamani, nyota wa aina yake, anaonyesha namna gani Mbeya City wameingia katika mfumo na kwenda kucheza Skomota Dance. Wanafurahi wananchi. Ulinyanyuliwa mpira, Starboy Allan Okello alipeleka ile kwa Mohamed Hussein Zimbwe. Tazama, what a pass! Pasi ambayo unajiuliza thamani yake iko vipi?
the fifth goal for Young Africans scored by player jezi number 15, Mohamed Hussein.
Tazama pasi ilivyoachiwa, tazama wewe, tazama goli linalofungwa. Mohamed Hussein, cheko, furaha, matumaini ni makubwa kwa Young Africans.
Na sasa Young Africans Sports Club 5, Mbeya City 0.
Safari inaenda vizuri mpaka sasa, wana dance, wanatakata.
Zouzoua Pacome, mpira ule hatari langoni. Oh! Oh, wow! Hawa ni Yanga funga funga, ni Dube Prince. Ilikuwaje kipindi cha pili kinaisha bila angalau bao? Dua ilijazwa kona, wenyewe wakajichanganya changanya. Prince Dube akaokota akaweka mpira kambani, imo hii hapa, akapasia neti kwa kudundisha mpira ule. Hawa ni Yanga funga funga. Dube Prince anaanza moja, lakini ndo dakika 90 zinamalizika za mchezo wa ligi kuu ya NBC raundi ya 18. Ni wananchi Young Africans wanapongezana kwamba jambo limekwenda vizuri katika mchezo huu.